Mume wangu, naomba nisamehe sana. Kauta alizidiwa sana, ndio maana tukampeleka hospitali. Tumempeleka hospitali ya kwanza, ya pili, wakatuambia tumpeleke hospitali kubwa. Tulivyompeleka ndio kidogo kwa sasa hivi anaendelea vizuri, na ndio maana nimechelewa kurudi, lakini naomba nisamehe sana.
Sawa mke wangu, Priska alikuwa na matatizo, lakini ndio kufanya kunisahau mimi mume wako, ndio kufanya usahau tumbo langu hadi kurudi nyumbani mke wangu hadi saa 5 kweli?
Mume wangu, mimi sijakusahau, ila Priska ni kama ndugu yangu, shida zake ndo shida zangu mimi. Hawezi kuwa na matatizo peke yake afu mimi nipo nikashindwa kumsaidia. Ila ilitokea dharura tu, haitajirudia tena.
Sawa, ni kama ndugu yako, shida alikuwa nayo yeye, lakini kumbuka ni mke wa mtu. Kumbuka umeolewa.
Naelewa, ila alikuwa anaumwa sana. Naomba nisamehe.
Hello. Ah, fresh mwanangu, inakuwaje? Mambo vipi? Baridi kabisa mwanangu. He, niambie. Eh? Oho, wewe tayari umeleta? Ah, usiniambie. Ah, see, yaani mwanangu asante sana. Yaani hapo umeniokoa kweli, yaani nikupigia hesabu. Eh. Ah, yaani wewe kiboko. Haya mwanangu, shukrani sana. Haya, asante. Haya. I see.
Nikapotea, nikabaki kukuangalia, moyo ukaniambia huyu si wa kupita. Tabasamu lako lilivunja ukuta wangu, ghafla nikajikuta nimeshikwa na hisia. Sikujua jina lako wala ulikotoka, lakini roho yangu ilishakona wa pekee. Kila nikikukumbuka moyo unapiga haraka, kuna kitu kinaniita karibu na wewe. Sijawahi hisi hivi kwa mtu nisiyemjua, lakini najua kabisa hii siyo bahati mbaya. Moyo wangu umeuteka bila hata kunigusa, umenifanya nipotee ndani ya macho yako. Mara kwanza kukuona nimeamini mapenzi kama ndoto, nikiwa macho siwezi kuamka. Hatukuongea sana, lakini nilielewa. Macho yako yaliniambia zaidi ya maneno. Nilitamani muda usimame hapo hapo, nikae karibu na
Kula ndungu. Ulikuwa na maana gani? Nakuuliza, ulikuwa na maana gani? Hii. Unataka kunibako? Shenzi kabisa. Una akili. Una akili kizo. Una elimu. Una elimu ya kubako. Bavu mkubwa.
Wewe kwanza inabidi utafute chumba ukae, usikae na mimi tena kwa sababu ushafikia nyota zako mbovu, naona vyeo vyako vya shuleni vimekuwa tofauti. Alafu utafuti demu hoi, ukae na demu. Na nyete nyete nani? Nyete babako? Babu mkubwa wewe. Kula ndungu wala. Shensi. Takunibaka.
Yaani kama kuna watu waaminifu hapa duniani, au jamani wa kwanza. Kama sio wa pili basi atakuwa wa kwanza. Yaani kati yake na kiboko, yaani kiboko. Mke wangu, niambie tunakula nini? Maana muda umeenda.
Basi kwa kuwa muda umeenda, nilikuwa naomba mpigie boda yako alete chips afu tu. Ila ni kwa leo tu basi.
Ah, mke wangu. Unapenda chips wewe?
Ni kwa leo tu basi.
Hata kama ni kwa leo, ndio chips. Vipi? Jamaa kaleta mzigo wangu eh?
Mzigo?
Eh, mzigo wangu wa hela. Kiasi cha 500,000. Hajaleta hapa?
500,000?
Eh, Charanga akatoka kupigia simu muda si mrefu hapa, nataka kuongea naye. Akasema ameleta mzigo wangu. Au alikuwa anatania?
Hapana, amenipatia.
Kweli?
Amenipa.
Sio jamaa kweli mwaminifu. Yaani katika marafiki zangu sijaona rafiki mwaminifu kama Charanga.
Hizi hapa.
Ah, wow. I say, huyu jamaa kweli mwaminifu. Ah, kwa umesema tunakula chips.
Ndio.
Oh, shemeji. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Naam, shemeji. Kwanza niseme karibu sana.
Nashukuru.
Lakini pia nikupe pole kwa matatizo yaliyokukuta.
Matatizo? Matatizo gani?
Mara ya kwanza kukutana njiani, kama movie bila script ya mapenzi.
Na rafiki yako Shani ameniambia kwamba kakako Kaluta anaumwa sana na mlimpeleka hospitalini na sijui mpaka sasa anaendeleaje.
Ah, ni kweli shemeji, unajua kichwa kina mambo mengi. Ni kweli alikuja nyumbani Na kakaangu alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo tukahangaika mimi na yeye mpaka tukampeleka hospitali. Ila sasa hivi tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Oh, ni kweli lazima uchanganyikiwe kwa sababu kuuguza sio jambo la kawaida.
Ni kweli shemeji. Kwa hiyo nilikuja, Shana aliniambia nije nichukue Blue Band nikamwekea kwenye uji.
Oh. Wife, naomba mletee rafiki yako Blue Band. Lakini hata mimi pia nilikuwa nimepanga kesho nikitoka kazini nije nimwangalie mgonjwa.
Sawa. Nashukuru sana.
Haya shemu, naomba nikutoe mara moja eh? Sababu usiku ushakuwa mkubwa.
Haya.
Haya.
Priska, Dadi. Habari yako?
Safi.
Da Priska, mimi nakushukuru sana, maana umeniokolea ndoa yangu. Jana umecheza kama Pele. Siku ya jana ilikuwa ni mbaya sana kwangu, yaani siku ya jana naichukia kwenye maisha yangu yote mpaka atakavyoingia kaburini.
Hata usijali shoga yangu. Hapo awali tushasema sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo lazima ningekusaidia tu. Lakini mimi nilikuja nyumbani kwako kwa jambo lingine.
Wewe tena kila siku tu ni mabaya kwako. Haya, ni kitu gani kilichokukumba kwa sasa hivi?
Yaani nikwambie shoga yangu, leo ni siku ya pili kaka yangu sijamuona nyumbani. Nimejaribu kutafuta kila sehemu, kwenye vilabu ambavyo anakunywa, kwenye vichochoro ambavyo anapita kwa marafiki zake, sijamuona. Kwa hiyo lengo nilikuwa nimekuja kwako ili nikuambie tusaidiane kwa hili.
Priska, natamani ningekusaidia, ila mimi mwenyewe na majanga yangu, yaani kuna mtu namtafuta balaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri kwamba nenda kwa mwenyekiti, Ongea nao watakusaidia. Ila mimi kwa sasa hivi muda sina, ila tungeenda wote.
Kwa hiyo rafiki yangu naona mimi sina akili. Eh? Mimi niende kwa mwenyekiti nikafanye nini? Huyo mwenyekiti atanisaidia nini? Eh? Nakumbuka mwenyekiti ndio alosababisha kifo cha mama yangu. Alafu ananiambia niende kwa mwenyekiti. Atanisaidia kitu gani? Eh? Au viongozi mimi atanisaidia nini kumtafuta kaka yangu? Yaani mimi nilikuja hapa na kushauri na kuambia vitu vya msingi, unaniambia masuala ya mwenyekiti. Mwenyekiti nani? Eh? Kwa mimi nimekosea kuja kukuambia vitu vyangu, si ndio? Naona kama nakushobokea. Sawa. Sitaki kwenda kwa mtu yoyote. Na wewe mwenyekiti sitaki kumsikia kwenye maisha yangu.
Oh. Kwani mimi kosa langu nini jamani? Mimi mwenyewe nishavuruga mambo yangu, yeye unichanganye kama nichanganye. Ah.
Hivi dada, kuna kaka mimi namuulizia, anaitwa Minja. Nadhani tu utakuwa unamfahamu maana ni mkaka fulani hivi handsome boy, mtaa mzima usijai kuona. Yaani kama malaika, yani yule kaka nakwambia ukimwangalia kwanza amepanda hewani. Kifua chake ni saizi yangu kabisa, yani cha kulalia, yani nikilalia mimi Mungu ule Mungu kaka alimuumba kwa ajili yangu mimi. Yaani yule kaka kwanza ni mweusi. Ndevu zake alafu amechonga, ameziweka hivi, yani kama nilimuelekeza. Alafu akikuangalia sasa macho yake kama anakukonyeza hivi, anakuita baby njoo, njoo baby, njoo mpenzi wangu. Jamani mimi dada mimi naweza tu utakuwa unamjua jamani, haiwezekani usimjue huyu kaka. Yule kaka ni malaika au mtaa mzima, usije kuona kaka kama yule. Mimi nikimuona tu mwili wangu wote unasisimka. Nakwambia anavyotembea kwanza kama malaika wa kiume. Kwanza mimi yule nahisi ni malaika wa kiume katoka mbinguni kaja hapa duniani kunikomboa jamani. Na mimi nikiwa kama malaika wake wa kike namtafuta. Dada, naomba unielekeze anapoishi, wewe unapajua jamani. Mimi mwenyewe ninampenda huyu kaka jamani. Nijibu basi. Nimekwambia hivi kwanza napenda kuvaa vimawani. Vimawani vile kwanza ni saizi yake. Alafu vilifisi vyake sasa vilivyochongeka. Yaani ni mwanaume kabisa wa kupigwa busu. Yaani ukimpiga busu mimi jamani. Yani dada. Bana. Sasa mbona hajasikiliza tena ninavyomuelekeza hivi dada mzima kweli au chizi? Mimi namuelekeza sifa za mwanaume wangu naye mtafuta, yeye anatoka hapa anaondoka. Hivi kweli dunia jamani kuna machizi? Yaani naongea kumbe kwani sijui hata kaondoka saa ngapi na maana hata hajanisikiliza. Sasa mimi jamani kukurupukia tu barabarani wengine ni machizi na wauliza uliza tu mimi naye ngoja niende.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana na.
Asante.
Ugeni ni wa kwenu.
Karibuni sana.
Na ugeni wa heri kabisa.
Sawa sawa, karibuni.
Na lengo nia na madhumuni kuja kumposa binti yenu.
Kweli kabisa.
Karibuni sana kina baba.
Ninachojiuliza, mtapokea nyinyi tu?
Tunapokea sisi sisi wanawake. Wala hamna tabu baba.
Ah, jamani nipo napokea. Nipo ndio.
Babake.
Nilitaka nishangae.
Wapokee wanawake wakati kuna Rijaru yupo. Iya.
Mashallah.
Ukiwa na mtoto wa kike.
Kweli. Matunda.
Bwana lazima uje mwae mwae.
Mama unaona napokea hela za watu eh? Vigeregere.
Kanishangae ndani usitoke leo.
Kweli.
Kwenye hela hakuna mchezo.
Sana lazima nilipambana mpaka kufikia umri huyu mtoto, lazima nianze kupata furaha. Bwana, ngapi hizi? Mbona bahasha imejaa kibunda?
Inabidi tugawane.
Hebu tulia bwana wewe. I say. Leo nakula nyama leo ya kuchemsha na ugali. Hii kwanza naweka mfukoni. Hii haina upambe na mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote, kwa sababu naozesha mwanangu mwenyewe, sitaki kikao kwanza.
Hata mimi shemeji.
Hebu shemeji tulia basi. Mbona mpana mpana namna hiyo bwana? Shida nini? Tulia bwana. Kuna wageni, hata kama una tamaa ya pesa, wageni wakiondoka tutabaki mimi na wewe. Jamani, nimepokea hizi pesa, kuna kitu nimekikosea hapa. Binti yangu, unaufahamu ugeni? Unajua kwamba kuna barua inaletwa hapa. Haya. Jamani, bwana harusi anafanya kazi gani? Au vitu vyote kajielezea? Na ndo wewe.
So mimi.
Bwana harusi tunamfahamu. Na ni mtu mkubwa, kijana wa mtu mzito hapa mtaani.
Ala. Unajua nataka kulia bwana Mshenga.
Usilie bwana.
Hapana, kidogo tu. Mimi niko kama misi mwenzako, nikishinda nalia, nikikosa nalia. Mwanangu unanitoa machozi ya furaha. Haya mambo nilikuwa naomba dua kila siku, nimuozeshe binti yangu aweze kupata wajukuu mwenyewe nikiwa hai. Yaani tena naomba upate mtoto wa kike umwite Mkwajani bin Darwish. Raha ilioje. Wa kiume sio wa kike. I see. Siku hizi bwana barua ni kama proposal bwana, watu wanajielezea mambo yao yote. Ala la.
Yule hana mambo mengi. Hana mambo mengi kabisa.
We alokupa barua unamjua?
Hey.
Kabisa. Ndo kakutuma ulete barua hapa. Si babu hapo kaandika mimi babu nataka kuja kuoa kwenye familia hii. Si babu.
Ndio. Bambo. Sasa kuna shida gani?
Kuna shida gani? We ng'ombe hujui. Na yaani huyo bambo katuchokonoa huko kaona haitoshi, kaamua alete barua hapa nyumbani kwangu, ngoja nikuonyeshe. Hebu wewe sasa, ngoja.
Shemeji.
Nasema si ndo maadui, kumbe adui mwenyewe ni wewe. Ng'ombe huni juu.
Leti.
Hebu inuka twende.
Vipi? Haya, nenda nenda.
Inuka tu bwana, inuka twende.
Nenda huko huko mwangalie.
Twende, twende ukanieleze.
Ha? Hapana kwa kweli. Yaani sisi tunasema adui yetu ni nani, kumbe kwa humu ndani. Kweli? Bora babake alivyompeleka akajua ni na huko huko. Tunamlaumu kila siku shemeji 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 shemeji, kumbe mtoto mbaya huyu. Sema alikuwa juu ile familia.
Hivi umefikia hatua gani ya kunidharau katika maisha tunayoishi? Matatizo haya yote umesababisha wewe. Umeona haitoshi, mademu wote waliokuwepo hapa katika mtaa wetu hawakutoshi, umemtuma kijana wako alete posa. Hizo si dharau hizo?
Yaani yapi utakavyotako. Utako na mimi sitako. Unatako na mimi natako. Utakavyo wewe ndivi hivi.
Mimi natako.
Ndi tako. Kwani mimi sina tako?
Unajua wewe, usinichukulie mimi kawaida kawaida, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako. Ukiniona unaniogopa, mimi ni mchawi.
Haya ya jamano. Kula ndungo walao. Kula ndungo. Zamani ndio ulikuwa unanitishi hivi. Sasa hivi mwenyewe nimepigwa, nimetemwa tena, nimelogwa tena, ukanitemi na mimi karoti nimelogwa. Na mimi nakulogeni sasa hivi.
Mchawe.
Ah. Umeona mama eh? Ya hapo ndo unasikia raha sasa. Nadhalilika. Mabodaboda wote waliokuwepo hawajakutosha, unakuja kutongozwa na kijana wa bambo na unakubali.
Ndiyo. Mtako na mimi sitako. Ukitako na mimi natako. Hivyo hivyo mtakavyotako.
Sasa eh?
Ndio.
Wewe unijue vizuri eh? Wewe unijue vizuri eh?
Sijui kama nani sana mimi.